Baba, sijui kwa nini uliondoka wakati mimi sijamaliza shule. Mateso ninayopitia ni makubwa sana. Kazi nyingine ninazozifanya sikupaswa kabisa kuweza kuzifanya. Naitakiwa niwepo shule nasoma, lakini hebu niangalie, niko hapa, sina chochote na sina tumaini hata la kesho. Sisubutu kumwambia mama kinachoendelea huku, kwa sababu najua nitamweka mashakani.
Jamani, kuna usalama kweli hapa? Nasikia mtu anaongea na mtu. Ndugu yangu, sikute kwenu kuna mashetani. Hauwe mshirikina.
Unawezaje kuniita mshirikina? Umenikuta nikiwa na wanga? Hana, tafadhali naomba uniache mwenyewe. Nataka nikae mwenyewe. Nina mazungumzo na serikali ya kichwa changu.
Acha kupoteza muda wewe, nenda kalale. Nenda kalale mapema, manake kazi zitakazo kuporomokea asubuhi hutojua wewe. Yaani kama umekuja katika hii nyumba ni sawa huko katika jeshi. Yaani wewe ni sawa na mwanajeshi kamili. Na ukiweza kukaa hapa miezi 3, nakwambia wewe umehitimu mafunzo ya kijeshi. Huyo shangazi yangu unayemuona huyo unayemuona, nakwambia tena, vile unavyomuona, mbona ndo kawa mpole eh? Yaani kula hutokula, utaendelea kula makoko, kazi utafanya na kupauka utapauka. Si umekuja na mshepu wewe? Huo mshepu utaondoka, haupo. Ulipoelekea hata utojua.
Unafikiri mimi naogopa? Siogopi chochote. Kama nimekuja kufanya kazi, maana yake nilijua nitakutana na vitu kama hivi. Nina malengo yangu. Yakishatimia nitajua ni nini cha kufanya. Lakini kwa sasa hivi naomba uniache. Tena uniache kabisa, kwa sababu uchungu niliokuwa nao naweza nikakumalizia, alafu kikawa sio kitu kizuri. Mimi na wewe sote tukafukuzwa huku ndani.
We. Hivi unasema nini eti? Tukafukuzwa na nani? Unafikiri huku ndani mimi natoka leo au kesho? Sikiliza nikwambie, hapa ndani utaondoka wewe, kwa sababu wewe ndo umekuja kama mfanyakazi. Mimi huyo hapa shangazi yangu, dada yake baba yangu. Wewe nani hapa? Sio ndugu yetu, sio kitu chochote. Unataka na mimi niondoke? Ah, unafikiri kwa sababu eti nafanya kazi kama vipi bwana? Siondoki hapa. Huko nilikotoka unapajua vizuri. Shida, shida. Ah.
Hivi nikuulize, unafikiri kwamba mimi najali kama una shida ama la? Nilizokuwa nazo za kwangu zimefika kikomo. Kwa hiyo kujua hata za mtu ni kazi ngumu sana. Hana, mimi nimeshakwambia niache. Serikali ya kichwa changu ina mambo mengi sana ambayo inafikiria na hakuna mtu wa kuweza kunisaidia. Tutakuja kupanguana hapa. Usinione nakaa na wasikiliza kila wakati ukaniona kama ni mnyonge. Mimi sio mnyonge. Nimeamua tu kuwa mstaarabu.
Hey. Yaani hata siku moja ujidai tu kwamba unanigusa, unaninyoshea mkono, moto utawaka. Patakuwa pambe hapa, patakuwa pashikiki nakwambia. Mtazame vizuri wewe, kijakazi mzoefu nyo.
Hivi mke wangu, nikuulize, unapata wapi nguvu na ujasiri wa kuweza kumtukana huyo msichana wa kazi? Nilikwambia kabisa huyu msichana wa kazi nimemleta hapa ni kwa sababu ya kukusaidia kazi, lakini kutokana pia na matatizo yake ambayo aliyokuwa anapitia, mimi siwezi kuja kumsaidia pesa leo, ina maana na kesho atahitaji pesa, itatoka wapi? Ndio maana nikamleta hapa aweze kuja kufanya kazi. Sasa kama utakuwa wewe kila wakati ni kumgombeza, nasikia na kumpiga, unampiga, unawezaje kufanya kitu kama hicho?
Huyo aliyekwambia kwamba mimi nampiga nani? Aliyekwambia kwamba mimi nampiga nani? Amekosea. Ulitaka nimfanyeje? Frank mume wangu, hebu niambie, huyu ni mfanyakazi kweli? Ni mtoto wako au mke wako mdogo? Nijue, kwa sababu hata siku moja sijawahi kuona unaingilia katika sekta ya jikoni kutetea mfanyakazi. Huyu imekuwaje kwamba yeye ndo amepata matatizo kuliko watu wengine katika hii dunia? Unajua ni watoto wangapi ambao wana shida? Frank, hebu niambie, ni nini kiko nyuma ya pazia ambacho sikijui?
Leo hiwe mara ya kwanza na ya mwisho kuweza kuniuliza swali la kipumbavu namna hiyo. Unasikia Sia? Usinione kama nimekunyamazia ukafikiri kwamba mimi ni mwanaume ambaye ni zezeta. Ni mwanaume ambaye ninajielewa. Yule msichana nilikuletea kama msichana wa kazi, angekuwa mtoto wangu ningeweza kumfanyisha kazi za ndani.
Angekuwa kimada wangu, unafikiri ningeweza kumleta hapa nyumbani aweze kuja kufanya kazi? Si ningempangishia huko. Unafikiri ningeweza kumleta? Unanijua mimi vizuri wewe. Sikiliza nikwambie mwanamke, unapokuwa unazungumza, angalia vitu vya kuzungumza na mimi.
Kwa hiyo tuseme unanitishia mume wangu kwa ajili ya kale kabinti kachafu katakataka, ndipo unanitishia. Amani ya nyumba yetu tuseme imevurugika kwa ajili ya mfanya kazi, house girl, dada wa kazi, eh? Hivi mume wangu, unaelewa kweli kitu unachokizungumza? Hata mwanamke ambaye asiyekuwa na akili timamu ukamweleza hicho unachokizungumza atajua tu kuna walakini. Msichana wa kazi hawezi kukosea nikamwadhibu. Ulimleta wa kazi gani? Basi nimesema simtaki.
Nadhani nikiendelea kuongea na wewe nitaishia kukusaba vibao. Wacha niende sebuleni.
Huyu mwanaume anijui vizuri, hanijui Sia ni mtu wa namna gani. Anacheza na mimi. Ondoke uende sebuleni. Ungeenda tokea jana. Unanitishia mimi, na bado nitakusaidia kumnyosha. Leta ujinga hapa.
Mansun, sioni haja ya wewe kuja hospitalini kila wakati kuja kunifata. Wewe unaweza tu kuwa unaendelea na mambo yako na mimi nikaendelea na mambo yangu. Sisi ni marafiki, na kuonesha kwamba tunadumisha urafiki wetu ndio maana nimekukaribisha nyumbani. Yaani nilikuwa namaanisha kwamba sio kila wakati huo unakuja kunipitia, tunaondoka sote. Sijui kama unanielewa eh? Eti
Robert, jamani, nilijua na wewe unatamani kukaa karibu na mimi kama ninavyotamani kukaa na wewe, na ndio maana nimekuja. Robert, wewe sio daktari tu, lakini ni daktari wa moyo wangu. Ninapozungumza na wewe najisikia faraja. Robert, ina maana ulioni hilo? Nimekuwa mpweke Robert. Yaani hapa nilipo ni kama vile nimezaliwa tena upya. Ndio maana kila wakati napenda kukuona.
unamaanisha nini unaposema umezaliwa upya eh? Na mimi ni daktari wa moyo wako kivipi? Na tumai sicho ninachokifikiria katika akili yangu, kwa sababu usije kuwa unajitengenezea lugha ya mapenzi katika kichwa chako. Mimi nimekuchukulia kama rafiki, na ndio maana nimekupa ridhaa ya kuweza kufika nyumbani kwetu. Mansuni, sijui ni nini ambacho kilikupata, lakini mimi nataka uelewe kwamba wewe ni rafiki yangu na naliheshimu hilo.
Najua mimi ni rafiki kwako. Ina maana Robert, kwani wewe una mpenzi? Eti Robert, kwani mimi sifai kuwa mpenzi wako? Ina maana mimi sio mrembo wa kupendeza katika macho yako? Huvutiwi na mimi? Robert, samahani kwa kukuuliza haya maswali, lakini mimi nakuona kama mwanaume ambaye utanifaa katika maisha yangu.
Sijakataa Mansuni, wewe ni mwanamke mrembo, tena mrembo sana, na una kila kitu, lakini mimi sina hisia za mapenzi dhidi yako. Mimi nakuona kama tu mdogo wangu. Kwa hiyo mimi naomba hiyo taswira unayoitengeneza katika picha, lugha katika kichwa chako uweze kuiondoa kabisa, tafadhali, na kuomba. Haiwezi kwenda namna hiyo eh? Unalia nini sasa Mansuni? Una changamoto gani? Hebu nieleze. Kama kuna kitu ambacho unapitia ungependa tukiongelee, unaweza kuniambia. Una haja ya kulia.
Kuzo. Jamani Kuzo, siku nyingi Kuzo. Vipi Kuzo? Mbona hata unitafuti ndugu yako jamani Kuzo, maisha magumu Kuzo. Unashindwa kunitafuta jamani, na mimi nije nifurahie maisha kama hivi. Shangazi mwenyewe ananiletea noma hatari. Yaani sijakuona huku ndani. Nikasema, Kuzo wangu vipi? Au ameshaoa amehama huku nyumbani? Kuzo jamani, umekuwa handsome Kuzo. Oh.
Za masiku dada yangu, mihangaiko mingi, tunahangaika huku na kule kutafuta chochote riziki ya maisha. Nioe wapi? Bado nipo, labda kama kuna msichana ambaye unataka kunipatia Turudishe sasa enzi za zamani kutafutiwa.
Kuzo, he, wewe kweli unaweza kukosa msichana wa kumuoa? Kuzo, kwa namna ambavyo ulivyo? Ah, Kuzo siamini, nakwambia siamini, labda kama umetupiwa kijini. Lakini Kuzo, namna ulivyokuwa mzuri, wasichana mi nahisi uko hospitalini kwenyewe wanagongana. Au wagonjwa wenyewe wakija nahisi wanataka nihudumiwe jamani na huyu kaka. Kuzo wangu, Kuzo. Bora hata umekuja. Kuzo mamako, mamako moto wake sio kitoto. Kafanya nini tena mama yangu jamani? Maanake hii nyumba haishiwi vituko. Mama ana kila aina ya vituko. Kuna nini tena kinachoendelea ambacho sikijui? Kwa sababu sasa unapokuja nyumbani unajiuliza leo naenda kukutana na lipi? Hebu niambie ni nini kinaendelea? Ha? Unamjua tena mamako, ukifika mikazi, kanipiga mikazi hiyo. He. Hata subiri kwamba eti niweze kupumzika nile maisha siku mbili. Hakuna hiyo. Kazi kazi. Nakwambia kanipiga mikazi mpaka nimepauka. Kuzo. Oh, kanchanganya na ule kijakazi mzoefu. Oh, hapa hamu sina. Hivi unaweza kuwa na heshima? Unamhitaje mwanamke mwenzako kijakazi mzoefu? Eh? Eti Kuzo, ukitaka mimi na wewe tukosane, ni hayo maneno ambayo unayoyaleta ya ajabu ajabu. Unasikia eh? Kuwa na heshima na yule msichana wa watu. Mheshimu. Sio kijakazi mzoefu yule. Ana jina lake. Anaitwa Anna. Umesikia? Kuzo kakasirika kiasi hicho, kisa tu nimemwita kijakazi mzoefu. Au Kuzo anamtaka yule dada? Kuna nini hapa kinaendelea? Yaani ndo kwamba nimemuuzi hivyo kumuita kijakazi mzoefu? Ah. Tachunguza tu tutajua. Oh. Balaa gani hili? Sijui nami nani kaniambia nimuite kijakazi mzoefu, labda ningeomba pesa pale ningepewa. Ah, ishatokea tena ndodomo langu hilo, lopolopo lishateleza. Eti we mzururaji, baba yako yuko? Umekutana na babako wakati unaingia humu ndani?
Shikamoo mami. Yaani umeshanipatia na jina la uzururaji? Dadi nimemwona amekaa kwenye garden kule.
Marahaba. Kwani kuna jina lingine ambalo ulitaka nikuite zaidi ya hilo? Huyu baba yako hanijui vizuri. Yaani ameenda kukaa kwenye garden usiku huu kwa sababu tu ya mfanyakazi. Kuna kitu huyu baba yako anakificha. Sijui ni kitu gani hicho, lakini hakitamweka mtu salama huku ndani, kwa sababu ni mpaka nitakapokijua. Hatuwezi kugombana kwa sababu ya msichana wa kazi. Msichana wa kazi, mtu ambaye hana thamani katika nyumba yetu, ndo tuje tugombane kwa sababu yake? He.
Mama, vita tena? Mnagombana nini na dadi? Kwani msichana wa kazi amefanya nini? Mami, unawezaje kugombana na dadi kwa sababu ya msichana wa kazi? Unafikiri mami, kama unasema kweli anafanana na mimi kwa mbali, ama angekuwa kweli ni mwanamke wa dadi, angeweza kweli kumleta hapa mami? Sidhani. Unajua dadi ana moyo mdogo, anaweza akawa anamwonea huruma yule msichana.
Sasa kama ajuani na huyu msichana, kwa nini anapata hasira? Kwa nini anapata hasira? Yeye anahusikaga na mambo ya jikoni babako? Huyu baba yako nadhani kuna kitu ananitafuta. Anijui vizuri. Na atakapo kwenye garden mpaka atoboke utosi. Siendi hata sihangaiki naye. Asija kaniletee mambo ya ajabu mimi. Yaani anataka sasa hivi kunipangia namna gani nitakavyoendesha nyumba yangu. Huyu baba yako ana kichwa kizuri kweli? Ama ni mwenda wazimu huyu? Siniletee ujinga hapa.
Mimi sipo mami, nyinyi mnajuana. Haya, shauri yako. Weleta ugomvi wa moto kwenye nyumba ya makuti, tawaka iwake yote.
Usinitibue na wewe, usinitibue kabisa. Unamaanisha nini ukisema hivyo? Rian, unachokitafuta angalia na wewe usikipate.
Ah, mi nimefanyaje tena mami? He? Ngoja nitoke kabla kibao hakijanigeukia.